Kwa idadi kubwa ya magoli. So na thubutu kusema kwamba niwapongeze Songea United, na kabla sijawaandareti Young Africans, Songea United walikuja na mpango mkakati wa kuweza kuwazuia Young Africans, kitu ambacho kimewapa challenge kubwa na wameona wapi walipokosea. Sio kwamba hawakushindwa, lakini kuna timu nyingi ambazo tumeona zimetolewa na champion ambazo zinacheza ligi kuu, lakini zimeenda kukutana na timu za champion zimeweza kutolewa. England, Liverpool walitolewa na timu ya champion. Miaka kadhaa iliyopita Simba Sports Club waliwahi kutolewa na timu mbili za champion. Kwa hiyo ni lazima uwaheshimu. Ni bora ukacheza na timu ambayo inajua mfumo wa mpira kuliko kucheza na timu ambayo haijui mfumo wa mpira. Hiyo timu ni lazima itakusumbua. Lakini yote kwa yote tunapenda kuwapongeza Songea walichokifanya na kwa upinzani waliouleta mbele ya Young Africans, na ukizingatia kuna timu kubwa nyingi ambazo zinacheza ligi kuu zimeshindwa kuonyesha upinzani kama walioonyesha Songea United. Wameweza kuwadhibiti Young Africans na kujua ni mchezaji gani wa Young Africans ambaye ni hatari, tuweze kumzuia ili asiweze kutudhuru. Unaona Aziz Ki ni mchezaji ambaye ukimwachia nafasi mbili mpaka tatu anaweza akakudhuru, aidha kwa kufunga au kwa kuassist, kitu ambacho wamekuja wakijua mchezaji hatari ni mchezaji Aziz Ki, kuna Ikangalombo, kuna Pacome, tunaweza kuwadhibiti hawa wasiweze kutudhuru kwa kiasi kikubwa cha magoli, na wamefanikiwa. Kwa hiyo mimi naomba niwapongeze sana Songea kabla sijawaandalia Young Africans.
Kipindi cha pili tumeona mabadiliko. Mmoja kati ya wachezaji ambao wameingia ni Farid Musa. Kwa Farid Musa tunajua anapambania namba kwenye kikosi cha Young Africans. Ni kitu gani ambacho kimepungua kwenye game ya Farid Musa yule ambaye tunamjua, kwa kile ambacho anakiona uwanjani, kile ambacho anakifanya?
Kwangu mimi siwezi nikasema kwamba Farid Musa kuna kitu kimepungua, lakini unatakiwa uwapongeze wale ambao wameweza kumfanya yeye akae benchi. Mchezaji akikaa benchi sio kwamba ni mchezaji mbaya, na wala uongozi unapoenda kumapproach mchezaji kumsajili sio kwamba wanasajili mchezaji mbaya, wanasajili mchezaji ambaye wanajua wana uhakika naye kwamba huyu atakuja tusaidie. Ndio maana watu wengi walifikiri kwa msimu huu unaoanza walitegemea Farid Musa kuachwa, lakini kocha aliopti kumbakiza. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu alikiona anacho. Leo hii Farid Musa ni mchezaji mwenye uwezo wa kucheza namba 10 na ana uwezo wa kucheza fullback. Kwa hiyo mimi nadhani kwa Farid Musa ni mchezaji ambaye kwangu mimi si opti kwa timu kumwacha. Kwanza ni mchezaji ambaye ukikosa wachezaji wengine, yeye ana uwezo wa kukupa kitu ambacho anaweza kukupa na kuisaidia timu. So amekaa sana benchi na ameingia kwenye game yake ya kwanza ya CRDB na umeona ameisaidia timu yake kufunga. Haijalishi hajatoa pasi, hajafunga yeye, lakini uwepo wake yeye uwanjani unaweza kusaidia timu kwa wachezaji wengine wakapata nafasi na wakaweza kuscore, kuisaidia timu kupata matokeo.
Unazungumziaje Pacome ambaye ameibuka kama man of the match?
No doubt kwa Pacome, hamna mtu asiyojua uwezo wa Pacome, na ukiwa unamwandareti Pacome utakuwa hujui mpira na utakuwa una mapenzi yako wewe mwenyewe, lakini Pacome ni the best mchezaji ambaye tunaye kwenye ligi yetu. Na kitu kingine, Pacome ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukupa matokeo katika mazingira yoyote yale, na kwa kuangalia yuko katika eneo gani, anacheza katika eneo gani, anaweza akakupatia performance yake, haijalishi atakaa nje kwa muda gani, atakaa benchi kwa muda gani, lakini anapoingia akapata nafasi, anao uwezo wa kukufanya ukapata matokeo muda wote na wakati wowote.
Bwana, tarehe 2 Yanga atakuwa Tabora, lakini tarehe 2 Simba atakuwa Misri. Mchezo wa watani wa jadi kimataifa, unaweza ukasema nini kwa watani wa jadi?
Mimi niwatakie kila la heri Simba Sports Club. No doubt Simba uwezo wanaokuwa wanaonyesha katika michuano ya kimataifa, wamekuwa na wakati mzuri sana ndani ya hii miaka mitano wakiwa wanaenda kushiriki michuano ya kimataifa, wanakuwa wanafanya vizuri sana. So ninachowaomba wasiende wakiwaandareti Al Masry, kwa sababu Waarabu wao wana desturi yao au na utaratibu wao wa kucheza kwenye ardhi yao ya nyumbani. Kwa hiyo mimi nadhani Simba wanatakiwa waende, wanatakiwa wakubali kwamba wanaenda kwenye ardhi ya Uarabuni ambao wao wanatakiwa wawe kama timu ya pili. Haijalishi ana muda gani anashiriki michuano ya kimataifa na alikuwa anafika wapi, lakini unapoenda kwenye ardhi ya mtu mwingine unatakiwa umrespect kwanza, na mpinzani hautakiwi kumdharau. Ukienda na mentality ya wewe kwamba wewe ni bora zaidi yake, hicho ndicho kinachowakosti vilabu vingi, mwisho wa siku wanapoteza.
Tumeona kikao kimekaliwa, serikali imewaita Yanga, imewaita Simba, viongozi wa mpira wa nchi hii. Kuna watu wanaamini sasa matumaini ya kuipata dabi yanaanza kutokea, lakini nje ya geti wanachama kulikuwa mnaimba wimbo ule la tucheze tucheze, na mashabiki wa Simba wakasema kwamba mnafanya maandamano, mnaidhihaki serikali.
Wewe ulikuwa sehemu ya wale wanachama wa timu, dhamira yenu kwenda pale ilikuwa ni nini?
Unatakiwa ujue kutofautisha klabu na timu. Unapoizungumzia klabu unamzungumzia mwanachama, viongozi na wachezaji. Unapoizungumzia timu ndio utawakuta kina Faridi Musa na benchi la ufundi. Kwa hiyo ilipo klabu ya Young Africans na wanachama wapo. Alipokuwa kiongozi wa Young Africans na wanachama wapo. Wanachama wenyewe ndio sisi. Tunachokihitaji ni sheria na kanuni zifuate ili mpira wetu uweze kuwa ligi bora barani Afrika. Watu wengi wanasema, au niseme kwamba kwa hii sifa tunayopewa kwamba Tanzania ni ligi bora kwa barani Afrika ya 4, mimi naweza nikakataa. Unatumia vigezo vipi kutupatia ligi bora namba 4 barani Afrika ili hali tuna refa mmoja anayechezesha michuano ya AFCON, Arajiga peke yake? Hiyo ni ligi bora barani Afrika namba 4. Kwa hiyo mimi nadhani tuache makando kando, tusimamie sheria na kanuni ili tupate ligi bora halali na sio ya michongo michongo.
Nataka viongozi waondoke kwenye nafasi zao, lakini uchaguzi unakuja tena, lakini pia bodi ya ligi, wenye vitu wa vilabu wanakwenda kufanya maamuzi.
Ndio.
Unafikiri kuna urahisi wa kuwatoa kwenye njia ambayo sio uchaguzi?
Inawezekana, chini ya jua mna kinachoshindikana. Na unapokuwa umemkosea mtu au unapokuwa umekosesha watu imani, haijalishi umebakiza muda gani. Wakisha sema kwamba uondoke, basi wapishe. Unaambiwa msanii mzuri ni yule anayejua wakati wa kushuka jukwaani kabla hajaanza kuzodolewa na mashabiki zake. Kwa hiyo mimi nadhani ukishaona umeboronga, ni bora ukang'atuka peke yako pasipo kuanza kuchafuliwa. Kwa hiyo kwa wanachokifanya bodi ya ligi na TFF, mimi nadhani kwa mtazamo wangu mimi na fikira zangu mimi, ningekuwa nimeshang'atuka. Kwa nini? So wewe kama kiongozi wa mpira Tanzania umetoka kwenye majukumu ya CAF, ulipaswa kuja kukaa chini na vijana wako ukaongea nao kusikiliza shida yao. Lakini unapokuja kabla hujakaa chini na wale ambao unatakiwa kuongea nao, unajikuta unaongea kwenye media maneno ambayo yanadhihirisha umeegemea upande gani, inakuwa haipendezi kwa mtu ambaye ni kiongozi. Unajua uongozi ni talent, na ili uwe kiongozi ni lazima uwe na busara, hekima na maarifa. So kwa Karia, hekima na busara na maarifa vyote hana. Na ndio maana hata juzi kwenye kikao dhidi ya waziri wa michezo haukumsikia akiongea chochote. Nadhani kama mlimfuatilia alivyokuwa na waaga wachezaji wa timu ya taifa pale Tanga, mlisikia kauli zake. Kwa hiyo mimi nadhani ni muda sahihi wa Karia kuachia ngazi na asisubiri kuchaguliwa, kwa sababu unapokaa unachafuliwa hivi, unaongelewa hivi, alafu mwisho wa siku unasubiria upigiwe kura tena, au unasubiriwa uje utoke kwa kuondolewa na watu kwa kura, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo mimi nadhani anaweza akawa baba yangu of course kwa umri wake, mimi ni mdogo kwake, lakini kwa ushauri wangu ningemshauri aondoke tu mapema.
Kila tukiruhusu mlango huu ufunguliwe.